Dakika 10 chapchapu.
Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kukushukuru sana kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuzungumza kwenye bunge hili tukufu. Mheshimiwa Spika, naomba kuchangia hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka 2020-2022. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ameendelea kutulinda lakini pia kulitetea taifa la Tanzania kutokana na msiba mkubwa wa baba yetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Spika, baada ya kupata msiba huo nilikuwa na huzuni kubwa sana na nililia kwa masikitiko makubwa sana kwa sababu baba yetu alitupenda kutoka moyoni. Mheshimiwa Spika, baba yule alikuwa na upendo usiokuwa na kifani. Alikuwa na upendo ambao hauwezi kulinganishwa na mtu yoyote hapa ndani. Mheshimiwa Spika, tumejifunza mambo mengi kutoka kwa baba yetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Moja ambalo nililojifunza kubwa sana, nimejifunza kwa namna ambavyo alivyoweza kusimama na kutusaidia sisi wanawake kupata nafasi katika serikali hii ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, nitaendelea kumwenzi baba yetu kwa upendo mkubwa, na ndiyo maana akaamua kumteua mama yetu Samia Suluhu Hassan kuwa makamu wake. Kwa mara ya kwanza Tanzania ikapata makamu wa rais akiwa mwanamke. Mheshimiwa Spika, safari yake ya miaka 5 ilikuwa ni safari yenye mafanikio sana, na hatimaye tukauona uwezo wa mama yetu Samia. Na mara tu baada ya matatizo kutokea, mimi kama mbunge wa mkoa wa Geita nilivyopata tatizo hilo nililia kwa huzuni sana, lakini nikajitia moyo nikasema, wana wa Israeli walipokuwa wakienda wakisafiri kwenye nchi ya Kanani walikuwa na Musa, lakini hawakuweza kuifikia ile nchi ya Kanani. Hatimaye Joshua ndio aliyeweza kuwafikisha kwenye nchi ya Kanani. Hivyo nikaamini kabisa kwa matumaini yangu makubwa kuwa mama yetu Samia Suluhu Hassan atatufikisha kwenye nchi ya Kanani, nchi yenye asali na maziwa. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumze hili kwa uchungu mkubwa sana. Nasikitika na maumivu makali sana ambapo ninapoona wanambeza baba yetu aliyetusaidia mpaka leo sisi wanawake tunachangia hotuba nikiwa nina imani kabisa ya kuwa ninaweza kutoa mchango wangu na wananchi wangu wakanisikiliza. Mheshimiwa Spika, naomba niingie kwenye hoja moja kwa moja katika Wizara ya Afya. Mheshimiwa Spika, tumeona serikali imeweza kufanya vizuri kwa kujenga hospitali za wilaya 99. Lakini pia tumeona imejenga hospitali za rufaa 10 na za kanda 3. Sambamba na hivyo imejenga zahanati 1198 na vituo vya afya 487. Mheshimiwa Spika, serikali imeweza kufanya vizuri, lakini pia Mheshimiwa Spika, ninaiomba serikali yangu kwa sababu ni sikivu. Kuna maboma ambayo yapo ambao wananchi wamechangia fedha zao za mfukoni wakajenga maboma yale na wanaisubiri serikali iweze kumalizia. Nikitoa mfano katika wilaya ya Mbogwe kuna kituo cha afya kinaitwa Ngomorwa, wananchi wamekijenga kwa muda mrefu sana. Kituo kile cha afya kimeshafikia hatua ya ukamilishaji. Mheshimiwa Spika, sambamba na hilo tunao watendaji wetu wa kata ndio wanaosimamia miradi hii ya ujenzi wa zahanati, ya ujenzi wa vituo vya afya. Lakini Mheshimiwa Spika, Watendaji hawa wa kata wanafanya katika mazingira magumu ya kazi. Lakini Mheshimiwa Spika, watendaji hawa hawa wa kata, hata sisi wabunge tukienda kwenye shughuli zetu za kibunge, hawa hawa tunafika kwenye ofisi zao, ofisi zao hazifai, ofisi zao haziendani na yale ambayo wanatutendea sisi kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, niombe serikali sasa waone haja ya kuwasaidia watendaji wa kata waweze kupata usafiri wa kufanyia kazi zao ili kuleta maendeleo kwenye kata zao. Lakini pia niombe serikali yangu, kwa sababu ni sikivu, iweze kuwasaidia watendaji hao wa kata, hata motisha tu inatosha.
Mheshimiwa Rose Busiga, caucus imeamua iwe dakika 5 5, kwa hiyo sio uamuzi wangu, nakushukuru. Imeamua hivyo sababu dakika ni chache ili wengi zaidi waweze kuongea.
Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja, lakini naomba watendaji wa kata wafikiriwe kwa jinsi ambavyo wanafanya kazi kwa wakati mgumu.
Asante sana. Asante sana.